Hometown, Hometown. Hometown TV, the home of creativity. Hapa ni nyumbani. Alright, hapa ni Hometown TV na tunasema Hometown TV ni home of creativity. Hometown TV vaani vomosi. Hometown TV tunasema hapa ni nyumbani. Hebu sema Hometown TV na Kimasai. Hapa ni nyumbani mnaisema aje na Kimasai?
Ang'ana.
Eh?
Ang.
Hebu iseme.
Ang'ana.
Hometown TV hanyana. Hapa hangana.
Ang'ana.
We, hapa ni nyumbani. Na leo tumebahatika kupatana na washikaji. Nataka tu watuambie jina, tuulize maswali kidogo. Jina yako bro?
Jina langu ni Julius Kesoi. Nimetoka Julius Kesoi.
Julius? Aha.
Nimetoka side za Kajiado.
Saidia Kajiado.
Yeah.
Unaitwa aje bro?
Naitwa Joseph Lemasho, nimetoka side ya Kajiado.
Aha. Kajiado pia.
Ndio.
Jina yako bro?
DJ yangu, jina yangu ni DJ Philip Isaac.
Aha. DJ.
Isaac.
Wewe ni DJ ama wewe ni msanii?
Mimi ni DJ.
Mzani.
Eh?
Napiga keyboard lab.
Ai.
Ai.
Watu wengi wanasema Masai bado kwenye kusoma hawajakaa vizuri. Nyinyi mmesoma kweli?
Kabisa.
Eh?
Tumesoma kabisa.
Ai, uko sure?
Mm.
Mhm.
Mm.
Na huku maybe upande wa Mlolongo huwa mnafanya shughuli gani?
Tunafanya tu kazi ya hasala tu kidogo kidogo tu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Na nyinyi wote mmetoka
Tumetoka sehemu moja. Yeah.
Kajiado.
Mm.
So nataka unishikie hii bro. Aha. Utanishikia hiyo. Mtashare hiyo mic. Sisi mimi na wewe bro tutashare hii. So nikimuuliza swali unampea, tunatumia hiyo. Hapa ni United Family Restoration Church. Na ni kanisa kubwa na ni kanisa inafanya vizuri. Maybe mlianza kushiriki kwa hii kanisa kutoka lini? Nataka Philip anijibu juu ni yeye mzee kidogo.
Kwa hii kanisa nilishashiriki tangu mwezi wa saba.
Sauti kidogo.
Mwezi wa saba.
Mwezi wa 7.
Mm.
Na nimeona ukileta wageni sana, unapenda kuletea wageni.
Mi ni mtu wa watu.
Nini huwa inakuinspire sana kuleta wageni kwenye kanisa?
Kwa hii kanisa nimeona ni nzuri sana, so namwambia wa brother zangu akuje ende kanisani.
Mhm.
Mm.
Apart from sasa kuleta wageni, wewe mwenyewe umeokoka na unapenda kuhimiza watu waokoke pia.
Nimeokoka. Kabisa.
Mhm.
Mm.
Na maybe tumpe atujibu. Nimeona wewe ni kama ni msanii.
Yes, mi ni mwimbaji na
Mhm. Unafanya ngoma gani?
ngoma ya gospel.
Unafanya gospel.
Ndio.
Ulianza kuimba mwaka gani?
Nilianza tu kuimba hii mwaka na ninaona Mungu ananipeleka mbali.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Uko na maybe plan ya kufanya album, kufanya video na vitu kama hizo?
Ya ningekuwa nifike ama nifanye iwe wimbo ama nifike wimbo 6 ndio sasa nianze kuchukua video ama hiyo video.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Tuko kwako bro. Pia wewe unafanya muziki?
Ndio.
Mhm.
Nafanya muziki.
Umerecord ama bado?
Nimerecord tu but ni moja tu ndio nimerecord.
Mhm. Unajiita nani pale YouTube?
Bado sijaingia YouTube.
Oh, ni bado una record kidogo.
Eh,
Aha. Ni poa na tutaendelea kuwa support na Wamasai tunawapenda sana, wanafanya ngoma nzuri sana. Mnaweza fanya mpenda pia kufanya collab na wasanii wengine, maybe wa Kamba ama maybe wa kabila ingine.
Ndio.
Hmm?
Ndio.
naweza fanya na yote.
Philip anakataa. Hebu mpe.
Mi sijakataa.
Mhm.
Mi sijakataa.
Uko willing na msanii ako pale chini maybe anataka umsupport, anataka kuanza kuimba. Pia unaweza msaidia afike mahali umefikia.
Kabisa.
Mhm.
Eh.
Okay, hapa ni Hometown TV na tunasema Hometown TV ni home of creativity. Leo tumetembea kidogo huku ni side ya Mlolongo, Kadhangaita, na tukatembelea church moja inaitwa United Family Restoration Church.
Restoration Church.
Kanisa kubwa sana, inafanya vizuri, imeongozwa na mama wetu tunampenda sana, anaitwa Pastor Regina ama Reverend Regina Jema. Na nimeshukuru sana venye mnaendelea na mnatuletea wageni. So nataka tu muambie watu kitu moja pale nyumbani tu, muhimize kitu moja. Kama kuna mtu hajaokoka na unataka kumwambia kitu. Kwanza wewe niliona una hiyo roho ya upasta kidogo. Waambie tu kitu pale nyumbani. Tumia ile kamera.
Okay, ningependa tu kuambia watu pale nyumbani ya kwamba Yesu ni Bwana na Yesu anaweza kuokoa na Yesu pia anaweza fufua wale ambao wameteremka katika imani.
Mhm. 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 Mhm.
Yesu anaweza pia kufungua wale ambao wametekwa nyara.
Mhm.
Kwa hivyo ningependa tu niwaambie tu muokoke, muamini huyu Yesu kwa sababu yeye ndio mwokozi wetu na yeye ndio ametufanya tuwe vyombo upya katika maisha yetu.
Mhm. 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 Amen.
Yeah.
Napenda sana hiyo, ni kama kuhubiri kidogo.
Mm.
So nataka upee hiyo mic mtu anaitwa Philip hapo atuambie. Nataka unijibu tu swali moja. 2024 nini Mungu amekufanyia? Enye ukifuka 2025 utakuwa unakumbuka na unasema yes, 2024 hii ndio Mungu amenifanyia na namshukuru Mungu kwa hii. Nini amekufanyia?
Mungu amenifanyia mingi.
Sauti kidogo.
Mungu amenifanyia mengi. Wakati nilipokuja hii church nilikuwa sina kazi na nilipata 2024 hii kazi na nikaona hii kazi kwangu ninaendelea na ninajenga tu, najenga kazi ya Mungu nifanye tufanye, but kazi ni kujenga kazi ya Mungu.
Okay.
Naamini sana pasta wangu Regina amenifanya vizuri sana. So nawaambia wenzangu, kila mtu akuje hii kanisa tushiriki, tukue pamoja 2025.
Sawa, asante sana, ameshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi. Pia wewe niambie 2024 nini Mungu amekufanyia?
Okay, 2024 mi nimeona Mungu kabisa. Kwa sababu 2023 sikuwa nimeanza kuimba na nimeanza tu hii mwaka ambayo tumeingia. Nilianza hata hii mwezi wa 9 ndio nimeanza kuimba. Tena mwingine ninapenda ama ninashukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi ambayo amenipatia. Sikuwa na kazi na ndio maana leo nimekuja tu kushukuru Mungu, kumwambia asanti, kumrejeshea asanti kwa sababu ya ile kazi ambayo amenipatia. That's why ninasimama hapa bila hofu ama bila uoga, nikiamini ya kwamba Yesu anaweza kila kitu. Kwa hivyo nahimiza tu wandugu na nashukuru pia mtumishi wa Mungu Pastor Regina ambaye niliona ile Sunday iliyopita, lakini siku ya leo nimeona ya kwamba ni mtumishi wa Mungu ama ni mama ambaye amebarikiwa sana, ako na Mungu katika maisha yake. Ndiposa tuko hapa wote tukumshukuru Mungu. Ndio.
Asante sana. Pia tuko kwa jamaa wetu hapa. Nini Mungu amekufanyia hii mwaka 2024? Tukivuka tu unasema Mungu amenifanyia hii na hii.
Mungu amenifanyia mambo mingi. Hii 2024 nilianza kufanya kazi na nimeona Mungu amefanya mambo mingi sana.
Nashukuru kwa wakati wenu. Mimi naitwa D Junior Classic na ndani ya Hometown TV na nitawasupport sana. Ngoma zenu mtanipea, tuanze kuzicheza na Mungu atasaidia sana. Pia mkumbuke watazamaji kwamba date that first hii mwaka tuko na mega kesha hapa kanisani na tutatengeneza poster, tutashare kila mahali. So mmekaribishwa nyinyi wote, mahali unatoka, hata unatoka Nairobi, huku unatoka Kajiado, karibuni sana, tuvuke mwaka pamoja. Hapa ni Hometown TV na Hometown TV ni home of creativity. Bye bye.